Machaji na manyonyo singine mwecheche. Kwela fulani amekuwa akiniambia ni aje, yeye alikuwa anasafirisha unga na mataptap hizi mainchi za huku. Unachiki wale mama mademu wanazimeza. Alafu wanaziingiza hizo machoche. Lakini sasa before hata upigwe hiyo wera, lazima kwanza upigwe experiment. Na experiment nyingine mwecheche, wase walikuwa wanachukua pilipili moto wanaisuna ndani ya haga yako jo. Unaona? Sasa experiment ni usijaribu manze kuitoa, yani kuume hapo, yani umeikaza hadi hiyo pilipili kwanza ishe makali jo. Shasha makali, unajua ule jamaa hata wakikuingiza maduya hawezi kunia. Unaona? Nikamwambia experiment ni hiyo, akasema ni hiyo. Wase wanga wanafail experiment bana. Jua nataka kuangalia unaweza kazaje, utakazaje mtu wangu jo. Usitake jua. Machaji na manyonyo, mambo ni mwecheche. Hebu cheki huyu jamaa. Eh? I think hii ndio naenda kama gift ya birthday yangu. Unacheki? Eh? Yaani ni hapa, hapa na pale, hapa na pale. Kwanza mnataka niwaambie hapa ni wapi hapa hivi? Mimi nakwambia Nairobi siku hizi mwanaume unadekezwa yani. Usitake cheki, kuna wamama kama huyo Corazon Kwamboka, ule nini Benten wa Betty Kyallo. Ni nini wanatuambia ati wanaume hatuwezi furahia, tunakimbilia speed? Eh? Wengine wetu hata kama kwenda kumlamba magoti tunaenda jo. Kwani shida ya watu ni nini? We kama unaona uwezi, we si ukae hapo jo. Unaona? Ni nini wanatuambia hapa jo? Ati oh sijui, ai kwendeni huko. Eh? Eh. Machaji na manyonyo, hii ni mwecheche. Hebu angalia hii video.
Товарищи нахуй у нас прибыли, блядь. Вот. What is your name?
Francis.
Хуй сосать, блядь, уголек ты нахуй, блядь. Открывашка ты сегодня. Сейчас побежит, хули, ебать, он по лесу будет скакать. Вот. Чё ты очкуешь, нахуй? Не очкуй, блядь. Давай, пошёл. Шо сказал?
No.
Давай, иди. Иди, иди, сказал.
Huyo msee anaitwa Francis, ni Mkenya manze. Alikuwa ameenda kufightia Russia kama mercenary. Alafu sasa Russia yenyewe imemgeuka. Hebu cheki zile venye anaitwa. Alafu amewekewa kibomu kwa mwili manze, alafu anaambiwa nini aende jo. So ni kama anataka waende ende alipukie huko hivyo kwa nini kwa msitu. Buda ni mbaya. Machaji na manyonyo hizi. So the fact that pesa zinaharibiwa za kujenga mashule, za kufanya nini nini nini. Ndio maana mimi niliamua nikakwenda kwa MP Eldama Ravine. Mimi sijui uko ni wapi. Lakini mimi nilisema si naenda kujaribu jo. Kuna mblena hapo anaitwa Musa Sirma huyo jo. Huyo jamaa anaenda kumtoa trrr. Huyo msee huyo. Unataka kuniambia Baringo County. Baringo County ukiangalie ile umaskini kwa hiyo area. Moi ametoka huko sijui miaka ngapi. Eh? Bado kumekuwa na devolution kuanzia 2010. Ukiangalia hiyo eneo bunge la Eldama Ravine mtu wangu, unashangaa rada na do iko. Eh? Aye, ye, ye. Sasa wewe watu wangu wa Eldama Ravine nakuja jo. Yani mkuwe tayari, yani mkuwe tu tayari. Ushaona tunabadilisha ushago inakuwa kuka, sasa wachana ile Singapore ya nani ya president. Sisi ndo tunakuifanya kuwe Dubai. Itakuwa Dubai na bado watu wanalima, unacheki? Nakwambia usitake jua. Ingine mwecheche machaji na manyonyo. Mmecheki hiyo video dem anafungua chupa ya soda na haga. Unaingiza haga hivi unasikia tsu, chupa imefunguka. So dem ako na condition inaitwa teratoma. So teratoma is a very rare tumor yenye inatengenezwa na germ cells. Unaona? Na hizo germ cells zinaweza form nywele ama zinaweza form meno mtu wangu. So kwela kuna meno kwa haga. So dem analipua do na anafungua hadi bia jo. Watu wako na talanta hapa nje, usitake jua. Machaji na manyonyo. Mimi naona Omanyala alicheza blind jo. Akisema tiezi tu ana trrr na speed, lazima kuwe na nini na mukuchu. Buda kama Ameri nini World Olympic Champion Noah Lyles walitoa trrr kehuti na IShowSpeed. Unaona? Usain Bolt. Sasa Omanyala manze hizo ni gani? Unajua Omanyala angejiweka kwa spot fulani jo. Hujui nani anaangalia. Watu mita 8 juu jana wameangalia hiyo nini, hiyo stream. Hujui kama kuna nini madeals ziko hapo ndani. Hii ni exposure. Eh? Hii ni exposure. Unapata hata watu ushamaliza kukimbia, utapata hata shughuli zingine bana jo.
Ai jo. Machaji na manyonyo is three ways kujua demu yako anagongoka hivyo nje. Unagongewa mtu wangu na siati nini? Ya kwanza, unajua ilikuwa ukwela wako mtu wangu, hata ukimshika tu hivi nywele anakuwa wet jo. Ukimshika tu nini hapo hivi kwa magoti mtu wangu ashaanza kutetemeka. Lakini mtu wangu na mdara mtu wangu demu amekauka kama zile ngoza za masista jo. Unashangaa ai! Rada hapa. Jua sasa kuna jamaa mwenye anaifanya hata kidogo tu hivi mtu wangu. Demu unaweza fikiria nini nini? Ni river jo. Lakini kwako imekaukiwa wewe. Ya pili, dem anakuja kwako anakuambia niaje niaje babe, na kaleo ni mbodhe, lakini lazima tukue na role play jo. Unashangaa role play, dem anakuambia leo nataka kukuwa polisi. Leo nataka kukuwa watchman kama lawyer jo. Eh? Leo nataka kukuwa kama politician kama nini Anne Waiguru hivi jo. Unashangaa kwani hizi ma role plays ni gani hizi? Eh? Nyie mjai kuwa na kitu yoyote role play jo. Dem ananini anavaa hadi bikini kwa bedroom jo. Unaona? Jua mtu wangu ukweli uko nje ameenda kuonyesha vitu zingine hatari hatari juu unajua wewe umezoea kuna mshika unamweka juu ya mlango unaigonga kama hiyo umemaliza hiyo shughuli. Unacheki? Ya tatu mtu wangu, kwela kuna irregular periods all of a sudden. Wewe umezoea tarehe 14, tarehe 14 kwela ni akona mashirojo. Imefika tarehe 19 mtu wangu, haujaona kitu unashangaa ai jo. Kwani nini haijapasuka hemoglobin jo? Unaona? Alafu tena all of a sudden kwa hiyo mwezi akona tena periods mara tano. Kwani rada jo? Kwani amemeza P2 mara kadhaa jo. Unaona unagongewa mtu wangu. Usitake jua. Huyu Morio ameamua kupeleka kunyonga to the next level. Hakuna kuipiga friction, ni kuichapanisha kwa simiti mtu wangu jo. Alafu bado anashangaa kwani uzito itoki jo. Nilisema msijaribu kunyonji mchana mjama. Usitake jua. Machaji na manyonyo. Kumbe kuna watu wapumbavu hii Kenya manze. Mimi najua, mimi nashangaa. President anasema kuna watu wapumbavu. We, itabidi hao watu wapumbavu uende wakunywe Brufen mtu wangu. Juu saa hizi na kichwa inawauma mtu wangu. Ama waende wafanywe facial. Lakini hao ni akina nani? Hebu comment hapo chini jo tujue ni akina nani jo. Na bado utaona watu wapumbavu bado wanang'ang'ana na huyu jamaa. Na huyu jamaa amewaita mapumbavu. Lakini sasa shida sasa sijui naye ni nani. Unajua inaweza kuwa tu ni anybody. Usitake jua. Hebu comment hapo chini hao ni akina nani. Pia mimi mnipeleke na mtaratara jo. Usitake jua. Ingine mwecheche, unajua leo niko wapi machaji na manyonyo? It's Chicago baby. By the way, ushaisikia O Block wewe? Unajua O Block, it's more than a block. Ni battlefield of memory. Eh? Na O Block pia inafaa ujue, it's not just a place pale south side of Chicago. It's a symbol, it's a warning, ni survival zone. And for many huwa wanasema ni a graveyard of dreams. Unajua O Block ama iko na jina Parkway Gardens. Hii ni public housing complex iko pale hivyo 64th Street na King Drive. Lakini mtu wangu, unajua hiyo jina O Block ilitoka wapi? Kuna morio alikuwa anaitwa Odi Perry. Alikuwa tu ni kaboy boy tu manze, a young man, lakini alinyambishiwa pale hivyo 2011. Ai, sasa ikabaki sasa hiyo jina O Block. Sasa hiyo O Block inatoka kwa jina O D Odi. Unacheki manze. Sasa Parkway Gardens ilitengenezwa pale hivyo 1950s as a middle income housing, lakini unajua buda, unajua over time ile segregation.